Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Natambua mpango na kazi kubwa ya serikali ni pamoja na kuweka mazingira mazuri na mazingira wezeshi kwa wavuvi, hasa kuimarisha masoko, kwa sababu baada ya bidhaa kupatikana ndio ukuaji wa viwanda kwenye maeneo mengine. Nataka nijue mpango mkakati wa serikali mlionao kushughulikia na kukimbilia soko la mpakani kati ya Tanzania na Kenya, kuweka soko pale la samaki kwa ajili ya maboresho na ukuaji wa viwanda hivyo ambavyo vinazungumzwa vya Musoma. Nataka nijue mpango mkakati wa serikali mlionao.
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nimshukuru sana Mheshimiwa Chege kwa ufuatiliaji wake hasa kuhusiana na masoko ya mazao ya uvuvi kuelekea kwenye nchi jirani ya Kenya. Tumeliona tatizo hilo na tuna mpango sasa wa kuweka utaratibu hasa kwenye mpaka ule wa Sirari ili kwamba wavuvi wanapopeleka mazao yao kwenda nchi ya Kenya au mpakani wasipate usumbufu ambao walikuwa wakiupata huko nyuma. Kwa sasa tutaweka utaratibu ambao utawasaidia wavuvi hawa kulipa tozo mbalimbali ambazo wanatakiwa kulipa za halmashauri, lakini pia za serikali kuu, lakini kwa urahisi zaidi ili waweze kulipata soko la nchi jirani ya Kenya ambalo mara nyingi kwa kweli linawapa bei iliyo nzuri. Kwa hiyo tutashirikiana na wenzetu walioko pale mpakani upande wa wizara nyingine, Wizara ya Fedha na Mipango na Wizara ya Uhamiaji, ili kuweka urahisi utakaowafanya wavuvi wetu waweze kulipata soko la nchi jirani kwa urahisi zaidi. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante Mheshimiwa Waziri kwa majibu sahihi.